Al-mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia kwenye kitabu chetu hichi ukurasa nambari 81. Anasema faidatun suratu Dukhan, faida ambazo zinapatikana katika suratu Dukhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema an Abi Hurairata, hadithi imetoka kwa Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anasema qala alayhi salatu wassalam, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa hamimun suratu Dukhan, mtu yoyote atakayesoma hii suratu Dukhan fi lailatin, katika wakati wa usiku, ukasoma suratu Dukhan wakati wa usiku, asbaha maghfura lahu, mtu huyo akiamka asubuhi atakuwa amesamehewa madhambi yake yote. Ukisoma suratu Dukhan wakati wa usiku wowote, basi ukiamka asubuhi tu madhambi yako yote yatakuwa umesamehewa. Man qaraa suratu Dukhan, suratu Dukhan mtu atakayesoma mara moja tu wakati wa usiku, basi asbaha maghfura lahu, mtu huyo akiamka asubuhi atakuwa amesamehewa madhambi yake. Lakini pia wayustaghfiruna lahu 70,000 malakin, na malaika 70,000 watamwombea msamaha mtu huyo, wayaghfira lahum, na Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake. Ukisoma suratu Dukhan wakati wa usiku, basi ukiamka asubuhi utakuwa umesamehewa madhambi yako, na malaika 70,000 watakuombea msamaha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa umesoma suratu Dukhan mara moja tu wakati wa usiku. Soma kuanzia leo inshallah, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako na malaika 70,000 wakuombe msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tufanyie wepesi inshallah, tusiache kusoma sura hii ili Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.